Kuposti, mtu akipenda ananunua, naongezea msingi hivyo hivyo. Kwa hiyo ile faida ambayo napata ndio nikaa nazungusha mle mle, nanunua vipodozi kidogo natuma. Kujua faida natoa naweka wapi, niongeze msingi wapi, hivyo. Tena nilikuwa na vituma mbali. Kwa sababu nilikuwa nakaa South Africa, kwa hiyo ninapakia mzigo na utuma Dar es Salaam. Ndivyo nilivyoanza hii biashara.
Ndio kidogo kidogo ukatoboa tunasema.
Kidogo kidogo nikajikuta nimetoboa.
Lakini Belina, unajua changamoto za namna hiyo zinakuwa ni changamoto nyingi sana, kama unavyosema ulikuwa unakaa mbali, alafu unatuma mzigo, unafika mpaka hapa, yani hiyo inakuwaje?
Kwa kweli kwanza ilikuwa ni heka heka. Wakati huo hata hela nilikuwa naomba mtu anipokelee. Kuna rafiki yangu anaitwa Salama. Alikuwa anatupokea yeye kutumia Tigo Pesa, kwa sababu kipindi hicho Tigo Pesa ndio ilikuwa inajulikana sana. Nimeanza 2018.